Lugaria. Tukisonga mbele ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amesifia juhudi za serikali za kuidhinisha mabadiliko katika kilimo cha majani chai nchini, akihoji kufikia sasa juhudi hizo zimezaa matunda huku wakulima wakinakili ongezeko la mapato ikilinganishwa na miaka 2 iliyopita. Naibu Rais ambaye alikutana na wakulima wa zao hilo mapema hii leo, sasa anasema serikali itazidisha uwekezaji kwenye kilimo hicho katika mfumo wa marekebisho uliopo kuimarisha mavuno ya majani chai pamoja na faida kwa wakulima.
Excellency the Deputy President.
Katika mkutano uliowaleta pamoja wakulima wa majani chai kutoka sehemu mbalimbali za nchi, Naibu Rais hii leo amekuwa mwingi wa furaha akipiga darubini safari ya mabadiliko iliyoanzishwa na serikali ndani ya sekta hiyo.
We are proud that within 6 months of our reforms, we are restoring sanity and stabilizing the tea subsector as envisioned under the Kenya Kwanza plan of putting more money in the pocket of the tea farmer. This is a direct positive impact to the farmer who is at the bottom of the socio-economic pyramid. We are dignifying the farmer. We have dignified the over 7 million members of this family. The farmer can now pay school fees for their children. The farmer can now invest in their dream projects.
Kwa muda sasa, serikali ya Rais Ruto kupitia kwa afisi ya Naibu Rais imekuwa ikishinikiza mabadiliko katika sekta hii, wakulima wa majani chai wakipitia changamoto hasa makateli walioharibu soko na kuwasababishia hasara wakulima. Sekta hiyo imenakili kuimarika kwa kiwango cha marupurupu kinacholipwa na kampuni mbalimbali za majani chai kwa wakulima. Kampuni ya Kitugi iliyoko kaunti ya Nyeri inaongoza kwa malipo hayo, ikilipa wakulima shilingi 57 kwa kilo ya majani chai. Kampuni ya Imenti inalipa shilingi 52 huku kampuni ya Michimikuru ikilipa 47. Aidha, kampuni ya Momul eneo la Kericho walipa wakulima shilingi 44 na ile ya Nyankoba kaunti ya Nyamira ikilipa shilingi 35 kwa kilo.
We ask our farmers to enlist under the ongoing registration to, among other benefits, access subsidized fertilizer. The National Government Administration officers are requested to double their efforts in registering the farmers. On this note, I challenge KTDA to also work around provision of cheaper fertilizer to farmers in the long term in conjunction with the national government.
Ili kuboresha mazao hata zaidi, serikali imetaka wakulima wapande chai aina ya Orthodox ambayo inathaminiwa katika soko la mataifa na ambayo mapato yake ni ya juu.
In the face of competition from upcoming tea producers, Kenya is standing out in Orthodox tea. Besides encouraging farmers to venture into other varieties like purple tea, factories now need to incorporate flavored products as part of diversifying strategy to reach wider, trendy and high-value markets.
Bila shaka wakulima wana kila sababu ya kutabasamu. Patience Mwende, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Patience Mwende. Tusonga mbele ni kwamba wakati wakulima wa majani chai